Ambao hutakuwa wakufa, hutakuwa wa kushikwa na magonjwa na hutakuwa wa kupata mashida, but tutaweza kubadilishiwa huu mwili na tuweze kupewa mwili mwingine ambao unafanana na Mwenyezi Mungu. Jioni ya leo ningetaka niwaambia kwamba wakati ambapo nimetembea mahali, maybe nitembee kwa our former trustee siku ya leo. Ukitembea kwa mtu siku ya leo, akikupea kiti akwambie kama ni pale sebuleni, akwambie uketi pale, uwaga unaketi hapo. Ukitaka kwenda mahali pengine, labda uweze kuomba ruhusa. But mimi kama saa hii nikiwa kwangu kwa nyumba, hata kuwe usiku, nitaenda jioni na mahali chumvi imewekwa, labda nitajua mahali iko na hakuna mwangaza. But ukiwa kwa wenyewe, lazima kila kitu ulize kinawekagwa mahali fulani. Ukitaka kwenda mahali lazima uweze kuuliza. Ningetaka niwaambia kwamba hii dunia ambayo tuko kwenye ugeni na ni mahali ambapo tumekaribishwa kwa muda. Baada ya huo muda kuisha, tutaweza kuondoka mahali hapa na tuweze kwenda mahali ambapo Kristo anatutengenezea. Katika kitabu cha Yohana anatuambia kwamba alienda kututengenezea mahali, na mahali hapo patakapokamilika kila mmoja ataweza kwenda, na mahali ambapo Yesu yuko na sisi tukaweze kuwa mahali pale. Kwa hivyo jioni ya leo ningetaka niwaambia kwamba tusijivune, tusifurahi kwa sababu labda hao wameenda, mimi nimebakia. Unafaa ujiulize ya kwamba jioni ya leo mimi mwenye nimebakia, uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu unakaa namna gani? Maybe ikiwa ni mimi siku ya leo nimeweza kuchukuliwa, Mwenyezi Mungu angenipata nikiwa namna gani? Angekuta nimebeba marafiki wangu na aina gani? Angekuta nimebeba wale ambao tunafanya kazi na wao? Angekuta nikiwa mtu ambaye hasamehe? Angekuta mtu ambaye huaga ni mnyang'anyi? Angekuta mtu ambaye anajua kuongea mambo yale yote ambayo ni maovu? Kwa hivyo jioni ya leo ningetaka niwaambia kwamba even if hata kama tunaomboleza, ni vizuri tukaweze kusema kama vile Ayubu alisema, hata kama atasumbuka katika huu ulimwengu, anajua ya kwamba mtetezi wake yu hai. Hata kama huu mwili utaweza kuharibiwa, alikaa na akiwa na imani ya kwamba ataweza kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo ningetaka niwaambia kwamba najua kuna wengi ambao wanapitia mashida, si mashida tu ya kifo, shida ni nyingi ambazo watu wanapitia.